HUWAPA nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Sometimes unaweza kuwa ni mtu ambaye ni umezimia, kuna mambo fulani yamezimia, yamelala. Natangaza kabisa hakuna kuzimia. Hakuna kuzimia. Hakuna kuzimia. Zile roho za kuzimia zimia nazipiga chini. Kwa maandiko yanasema huwapa nguvu. Huwapa nguvu na kutangazia nguvu. Uwe na nguvu hadi ya uchumi. Kuwa na nguvu katika mwili wako. Kuwa na nguvu kwenye kila eneo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Wapa nguvu wazimiao. Wapa nguvu. Kuna watu unajua, kuna watu wengine wanaishi katika maisha ya kuzimia zimia. Yaani tuchukulie tu hii kawaida ya watu wanaozimia. Hauja kusikia nimezimia, nilizimia. Hata kule mashuleni unasikia watoto wanasema tumezimia. Ni kama roho za mapepo fulani. Roho za kuzimia zimia na zitoesha. Zisifuatilie watoto wako, zisifuatilie shughuli zako. Na zitoesha roho zote za kuzimia. Natowesha kwa moto wenye nguvu. Pokea upako wenye nguvu. Kwa ninatowesha kuzimia kwako. Natangaza nguvu mpya ndani yako. Pokea nguvu. Pokea nguvu zaidi ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo. Uwe na nguvu, uwe na nguvu, uwe na nguvu. Kwa maandiko yanasema huwapa nguvu wazimiao. Pokea uwezo. Pokea uwezo zaidi katika jina la Yesu Kristo. Roho za kuzimia nazipiga chini. Kama palikuwa pana mtoto au na ndugu anazimia zimia, leo naagiza nguvu hii ya Mungu iende hadi kwa watoto wako. Ile roho ya kuzimia, ile roho, yani unasikia tu alizimia, alikaa masaa mawili, alizimia, alikaa nusu saa. Hiyo roho ninaiamuru iondoke, nami naachilia nguvu, naagiza nguvu kama ishivyo Mungu wa Jodevi, naagiza nguvu, wakawe na nguvu, wakawe na nguvu. Nguvu ya uchumi ukawe nayo, ukashike pesa, ukashike pesa, uwe na nguvu, uwe na nguvu. Naitamkia familia yako ikawe na nguvu, watoto wako wakawe na nguvu, wakawe na nguvu. Kwa andiko linasema huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye aliyekuwa hawezi. Kama ulikuwa kuna jambo ulikuwa uliwezi, nenda kaliweze. Anza sasa. Kama kuna jambo ulikuwa uliwezi, kaanze sasa. Kaanze sasa. Nenda kaweze. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Nenda kaanze, kaanze, kaanze. Ulikuwa uwezi, kaanze sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Umuongezea nguvu. Power. Umuongezea nini? Nguvu. Asiyekuwa na nini? Na uwezo. Asiyekuwa na uwezo, nguvu. Sijui unanielewa. Nguvu. Kama ulikuwa una uwezo, nguvu. Maneno haya yana nguvu sana kwako. Maneno haya yana nguvu. Maneno haya ni kama mashine. Ni kama engine nilio install ndani yako. Nafanya installation ya jambo jipya. Installation ya power. Ukawe na power ndani yako. Uongezea nguvu wasiokuwa na uwezo. Kama kuna mtu alikuwa na matatizo ya miguu yake haifanyi vizuri, natangaza nguvu. Kama kuna kiungo fulani ndani ya mwili, natangaza nguvu. Sometimes kuna sehemu ilikuwa uielewi ndani ya mwili wako, kuna changamoto kwenye mwili, natangaza nguvu. Pokea! Pokea, receive it katika jina la Yesu Kristo. Sehemu ambayo ilikuwa ina nguvu, kwa maana sisi ni tai. Sehemu ambayo ilikuwa ina nguvu, Popote ambapo adui alikuja kupaharibu, kupadhoofisha, kunawezekana hata akili ilikuwa ina nguvu. Natangaza nguvu ya akili, nguvu ya ushawishi, na natangaza wewe na nguvu ya ushawishi, nguvu ya ushawishi. Yaani hata kama ukisimama sehemu fulani unafanya kampeni fulani, ukiongea ikasikike, ukiongea ikaonekane. Sometimes unaweza kuwa unakaa sehemu unauza kitu, maneno yako yakawe na nuru. Maneno yako ukisema karibu na mtu aje, pokea katika jina la Yesu Kristo. Ukiandaa jambo lako unataka likue, ukishalisemea, ukishalinenea, likafanye, likaonekane. Nami nawatangazia wafanyabiashara mliopo mahali hapa, lolote utakaloenda kulianzisha likastawi, likawe na nguvu. Wanafunzi natangaza mkawe na nguvu. Wakulima mkawe na nguvu. Na maeneo yote ambayo wewe uliona hayana nguvu yakawe na nguvu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen.